Huu msitu haufai.
Dani, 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 una shida gani? Amka.
Wewe shida nini? Mbona tunashtuana?
Si huyu hapa mimi namwamsha anaongea mbona amezimwa.
Udemu kanishtua.
Mbona muoga hivyo? Mimi nikupa na kuamsha tuondokeni haraka hapa.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani unaniambia niondoke hapa nimwache mpenzi wangu?
Wewe unamwaza mpenzi, badala tuondokeni hapa haraka. Mbona mimi siwezi mpenzi wangu?
Oh, embu tuondokeni hapa. Naona sio pazuri.
Si madam huyu. Mbona anatupita kama vile hatujui?
Mwenyewe madam. Madam,
Sijui
Madam,
madam,
madam.
madam, madam,
madam.
Madam.
madam simama, mbona tukuelewi unatupita kama vile hatujui?
Nielewa ni maana sielewi mazingira kabisa.
Hey, jamani tumekimbia usiku kucha hatujui tunapoelekea hivyo baba one aibu. Watu tupo na usiku na hata pombe zako.
Yeye mna kazi ya kubishana hapa, baada sasa tunafanya nini jinsi ya kutoka hapa?
Nikiangalia tu wa chumba tunataka kufanya lolote naloweza.
Hem, thubutu uone mshenzi nini?
Nyie mna kazi ya kubishana tu hapa, baada tuanze jinsi ya kutoka.
Mimi nadhani tukifuata huyu mtu hapa tutapata msaada.
Mwanamke una akili wewe.
Twendeni sasa, mnasubiri nini?
Mbona ghafla kimya? Au tayari amekufa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in illa bi'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wal aliyyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbe ni wewe.
Ni mimi Nahia. Nahia, endelea kumtumainia Mungu hivyo hivyo.
naye hata kuacha ukaangamia.
Inshallah Marwa.
Ndio, nimegundua na hofu ya Mungu. Sasa nilipotoka nimewacha Feti na Hawa. Nafikiri twende ili tuwatafute wengine.
Sawa.
Twende.
Madam, madam.
Utaua watu na presha, mimi nakwambia kweli hivi.
Na bado mpaka hiyo pressure ikuue.
Na ukapombe utulie.
Naona mama, nisikilize kwa makini. Madam, nimemshuhudia Alisa bwana mzimu mbele ya macho yangu hivi kabisa, namshuhudia kwa macho yangu hivi kabisa.
Na wewe Gibo, ulikuwa wapi wakati Alisa anachukuliwa na mzimu?
Kwani nimezaliwa naye jamani?
Ulikuwa wapi? Na nimekuacha na wenzako. Wewe ulikuwa wapi mpaka anachukuliwa?
Kwani nilikuwa naye jamani? Mimi nimezaliwa naye. Mimi nilipotokea tu mzee mimi nikachukua kwanza nafasi ya kukimbia. Wewe nadhani ningeangalia tena nyuma kuna mtu amebaki.
Madamu hapo kwa kufanya tuishieni tu.
Jamani, mimi naomba tupatane tu mtu hapa hivi. Tutapata msaada kwa mbele tunapoelekea.
Hayo twende.
Twendeni.
Twende. Chata, Chata, Chata.
Oh. Nimemshuhudia madam kabisa akimnyonya Dorcas damu.
Unamaanisha nini Chata?
Jamani, nimemshuhudia madam akimnyonya Dorcas damu.
Ndugu yangu acha bangi wewe. Mimi nilikuwa na madam saa zote.
Hamna. Humu ile jini tayari limeshaanza kuvaa sura za watu waliomo humu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kuaminiana kabisa. Yaani sasa hivi hakuna kuaminiana, sitaka nimwamini mtu yote hapa. Nitamwamini tu mpenzi wangu. Lakini nyinyi wengine wote sitaka nije niwaamini.
Wewe tu wenye mabalaa alafu unakuja kutuletea mapenzi yako. Tu wewe, yani tu wewe matatizo unakuja kutuletea masuala ya mapenzi hapa.
Wewe fala, nyamaza. Maana hujui uongealo.
Jamani, iliyobaki hapa ni kumwamini Mungu tu, sio kitu kingine. Kwa sababu kama mnasema mimi nimemnyonya Violeta damu, hakuna kuamini kitu kingine zaidi ya Mungu tu.
Jamani, yule nani katika msitu huu?
Madam, umeona huyo mtu?
Jamani, msiamini kila mtu katika msitu huu, maana jini mwenyewe anabadilika na kuvaa sura za watu.
Jamani, msiniogope. Kwa majina naitwa Julius, natokea katika jumuiya ya Mtakatifu Tadei. Nimekuja hapa kwa sababu ya kuwasaidieni na kuonyesha njia ya kutoka katika msitu huu, ila na matunda hapa mnaweza mkatumieni kwa sababu ya kupoza njaa.
Amekuja na matunda.
Wewe fala nini wewe?
Hii, unaona nipanda kichwani.
Wasikia? Unaweza kuondoka na matunda yako. Sasa tunaja na matunda yako. Umesikia? Kwanza wewe hata wenyewe sikuamini. Unaona sasa nyoka wa jini wewe.
Jamani, huyu mtu anaonekana ni mtakatifu kweli, anatoka kwa Mungu, kwa sababu Haya matunda hayana shida yoyote. Tuleni kwa sababu tangu jana tujala kitu chochote. Njaa zinauma. Msiogope, chukueni ndizi tule, itatusaidia.
Jamani, naombeni madam, umeshakula tunda?
Ndiyo, nimeshakula. Kwani kuna shida gani?
Jamani, naombeni mnisikilize kwa makini sana. Haya sio matunda ya kawaida. Na kama madamu ameshakula tayari tumeshampoteza.
Sikia nikwambie kitu. Wewe ndo chanzo cha yote haya mpaka yanatokea. Wewe ndo umesababisha mpaka tunaingia kwenye hili janga. Wewe ni nani unaweza ukatuamrisha sisi?
Nisikilize Chata. Nisikilize Chata. Kwenye hili sitakusikiliza kabisa. Madam. Wewe.
Madam, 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 madam,
Madam, madam. Madam, potea kabla sijakuumbua.
Madam, madam.
Nashusha moto kutoka mbinguni.
Nini kimemkumba madam?
Katika jina la Yesu Kristo. Naachia. Shot. Navunja nguvu zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Achia. Nyoka. Achia.
Oa, sikilizeni. Oa. Hapa hivi pameshakuwa ajabu wanangu kabisa, hakufai. Aje ni pagumu.
Hey, jamani ni kweli mimi mwenyewe nimechoka.
Sasa vipi tupumzikeni maana mwenyewe ni sawa.
Naona sababisha mpaka nikamwaga ulabu wangu. Ah!
Alafu unajua una akili kabisa. Yaani watu kwenye matatizo, unaleta masuala zako za pombe. Hapo mbona unazingua mani wangu wewe?
Yaani kukimbia kila saa mimi nimechoka.
Oya, sasa tusikilizeni cha kufanya hapa. Hapa tutakapopumzikia ni hapa. Kwa sababu naona kule tumetoka wenyewe kule kumenuka. Madamu amekufa. Na yule jamaa alileta ile matunda ilikuwa sio matunda ya kawaida. Yale matunda yalikuwa yana sumu. Tunaona madamu ashakula tayari. Ameshakufa. Sasa sisi tunaanzia. Nini? Oya vipi? Oya vipi mwanangu? Mbona tena humu ndani?
Oya man. Wengine wako wapi?
Yuko tu ni Kevo. Au
Ase ni mimi. Oya wengine wako
ni Kevo.
Oya ni Kevo. Wengine wako wapi man?
Wengine wako wapi? Hadi sasa tumetoka huko kimeshanuka mwanangu, ni story ndefu. Anaweza kuelezea hata hatomaliza.
Ulifunga chupa nini?
Sasa sisi tunafanyaje hapa? Tunataka tutafuteni njia ya kutoka hapa katika huu msitu.
Msinikimbie, msiogope, msiogope. Msikimbie. Tulia. Nimekuja kuwasaidia nyinyi. Tulia. Asikimbie hata mmoja. Msiniogope. Tulia.
Wewe nani?
Mimi ni mkombozi wenu. Nimekuja kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Nimeona mmehangaika sana kutoka kwenye pori hili.
Hakuna, hatuwezi kukuamini tena, potea kabla tujaanza kuomba.
Hapa dakika 5 na sekunde 5. Nikiondoka bila kuwasaidia nyinyi, mtaangamia hata toka hata mmoja akiwa salama.
Hapana, hatutaki msaada wako.
Sawa, uaminifu ni kitu cha muhimu.
Sitakubali, mimi nataka kutoka katika msitu huu.
Nimeona mnateseka sana. Sasa kama kuna mtu jasiri, nampa kijiti hichi. Mwende mkakigongee kwenye mti mkubwa uliokuwepo katika ile pori mashariki, upande wa mashariki. La sivyo, msiponisikiliza mimi na kuniamini, mtateketea na kuangamia. Mkishamaliza kugongea hichi kijiti, mtaona njia na huu mzimu atapotea anaowasumbua. La sivyo, hatobaki hata mmoja akiwa salama.
Hapana.
Na wakati mnaenda, msiangalie nyuma.
Hapana.
Naomba mtu mmoja jasiri. Shika. Shika. Shika kijiti.
Unamaanisha nini la?
Jasiri. Mwenye moyo wa kishujaa ashike awakomboe wenzake.
Hapana.
Ndio makosa mengine jomba.
Mbona mkufa wangapi jamani?
Shika kijana, shika. Uwakomboe wenzako. Niamini. Amini katika hilo. Mkienda msiangalie nyuma.
Marwa, njoo uone. Njoo uone. Kuna kitu hapa kinaonekana. Kiatu cha madamu hichi hapa.
Hizi si damu na hichi ni kiatu cha madam.
Na damu hizi huku mbele.
Mbona kama ni kweli?
Tufuatilie haya matone ya damu tuone yanaishia wapi.
Usikute madam naye kafa.
Lakini madam alikufa pale.
Tufuatilie damu itakapoishia.
Nahia.
Si ni maiti ya madam.
Huyu ni madam na tayari ameshakufa.
Mbona kama ni yeye kweli? Mbona sasa yuko hapa?
Lazima huu utakuwa ni mzimu na sio vinginevyo, kwa sababu madam tayari ameshakufa. Toka! Navunja katika jina la Yesu. Achia! Toka! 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 Potea! Madam alishakufa kitambo sana na hawezi kumove. Katika jina la Yesu nakemea. Toka! Toka!
Nitakunywa damu ya wote mlioko hapo.
Toka! Navunja. Naachia. Moto! Moto! Nahia, naombeni turudi njia haraka sana. Niliwaambia huyu sio madam, ni mzimu, si mnaona sasa? Tuondokeni.
Jamani, tushafika na huku ndo mashariki mwa msitu huu. Cha kufanya kama mganga alivyosema masharti kwamba mtoto asigeuke nyuma. Atakayegeuka nyuma atasababisha matatizo na wengine. Na hapa tumefika, lakini tunaona miti ni mingi sana. Hatujui mti ambao sahihi ni upi hapa.
Kuna ule mmoja mkubwa ule utakuwa ndio wenyewe
ule. Basi inabidi twende katika mti ule. Jibo. Yolita. Yolita. Zuena. Zuena. Yolita. Yolita. Zuena. Zuena. Dani. Dani. Sos. Sos.
Gibo. Gibo. Watu wanapotea basi elewe nini ni shida.
Mungu wangu. Siamini kama tumeona barabara.
Tunamshukuru Mungu tumeiona tena barabara. Mungu Baba tunakushukuru.
Ngoja kwanza mimi nipumzike.
Maana bila wewe tusingefika hapa.